Jirani vipi, mbona makopo?
Dawa hii kuna wezi wananisumbua sana hapa, ndizi zangu hizi wananiibia ibia sana. Kwa hiyo ndo kali yao hii.
Yaani hapo unajisumbua tu bure na hayo makopo yako na manini sijui. Kuna mtumishi huko anaitwa Prophet James Ndayishimiye. Yaani hayo matatizo yako yote yatakuisha. Yaani kama ni tatizo la ndoa litaisha, yaani kila kitu atakusaidia.
Kweli?
Eh.
Kweli dada, unanisaidiaje hapo sasa?
Mimi hapa cha kukusaidia sina. Labda tulete simu nikupe namba yake ya simu, utawasiliana naye huko, utakuja kunishukuru baadaye.
Ah, mimi nitashukuru sana dada.
Hata usijali.
Nitashukuru sana.
Hii hapa.
Ah, asante sana dada.
Aya kaka.
Ah, asante sana dada.
Aya.
Nashukuru sana kwa msaada wako.
Aya, mimi niende zangu kazini.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia